Amina.
Mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, napenda kutumia nafasi hii moja kwa moja kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuwezesha baada ya kumaliza wiki nzima, leo hii kwa baraka zake na rehema zake ameweza kutufikisha salama. Twajua hapo katikati kuna changamoto nyingi zimetokea, maradhi, vyombo vya habari unaposoma kuna maajali mbalimbali yanatokea, lakini mpaka hivi leo mimi ni ngari hai na wewe ungari hai, basi una haki ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Ndugu zangu, asubuhi hii kuelekea mchana, natambua muda umetuacha, lakini nichukue ahadi kwenu, nitasafiri kwa muda wa dakika 20 na nitakuwa nimemaliza ujumbe wa leo. Na ujumbe huu utakuwa umebeba aya 4, na ujumbe huu umebeba swali ambalo lipo ndani ya somo la asubuhi hii linasema siri ya ukuaji wa kanisa. Siri ya ukuaji wa kanisa. Kwa nini somo lije katika sura ya namna hii? Somo limekuja katika sura namna hiyo, inaonekana kanisa la Adventista wa Sabato duniani ni kanisa la kwanza kiuinjilisti. Ukienda katika mahubiri ya satelaiti, kanisa hili lipo. Ukienda magerezani, kanisa hili lipo. Tena unapangwa kabisa, leo utakwenda kuhubiri gereza hili, leo utakwenda kuhubiri huku. Ukienda katika Amdurkas, huduma za kijamii, kanisa hili lipo. Na hata kuna masanduku hapa yameandikwa kwa wahitaji, ina maana ni sadaka maalum ya wahitaji. Kanisa hili vituo vya watoto yatima lipo. Ukenda katika mahubiri ya hadhara yapo. Kwa ni kanisa ambalo linafanya jitihada kubwa kuwafikishia watu Injili, wabadilike, wafanye maamuzi na kuliamini jina la Yesu. Lakini tatizo ambalo linaonekana mpaka nikalazimika kuandaa somo hili, inaonekana watu wanapoingia kanisani hawakai. Mnaweza mkabatiza watu 700. Mfano, tulihubiri kule Bariadi, Shinyanga, tulikuwa na kwaya ya Sauti ya Jangwani, tulibatiza watu karibu 470, wengi sana. Mikutano ya Jangwani kule kina zama za Pasta Muhando, mamia maelfu ya watu wanabatizwa. Cha kushangaza, wanapoingia ndani ya kanisa hawakai, wanaingia mlango mkubwa, wanatokea mlango mdogo. Baada ya miezi 6 ukirudi pale ukiangalia, mnajikuta mpo wale wale, na kama wamebaki wachache. Tatizo hili halipo makanisa ya Tanzania tu. Nimeshuhudia hata makanisa ya Goma kule Kongo, watu wanahubiri, watu wanabatizwa, furaha inakuwa kubwa. Baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja, watu hawaonekani ndani ya kanisa. Sasa lazima tujiulize, kanisani kuna nini? Ama sisi waumini wa zamani inakuwa chanzo cha kuto kuangalia hawa wabatizwa wapya, mwisho wanapotea. Nadhani kanisa la Mabibo, kanisa la Mpakani, kanisa la Mburahati na kadhalika. Mahubiri haya si ya kwanza na haya hayatakuwa ya mwisho, lakini hebu tutafakari mahubiri yaliyotangulia kabla ya haya. Wale waliobatizwa wamo, na kama hawapo wamekwenda wapi? La kwanza. La pili, sababu gani wameshindwa kukaa? Sasa nataka tukumbushane kwa aya 4 ili kama makosa tuliyofanya katika mikutano iliyotangulia, mikutano hii turekebishe ili utukufu wa Bwana uweze kuonekana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aya 4, tuanze na ya kwanza. Msomaji, naomba tusomee Injili ya Yohana, Yohana sura ya 15 aya ya 16 na 17.
Naam.
Inasemaje?
15, 16, 17.
Naam.
Nami naisoma kwa jina la Yesu.
Barikiwe.
Nayo inasema kuwa si ninyi mlionichagua mimi, si ninyi mlionichagua mimi.
Ndio. Rudia tena. Kwanza, Yesu anavunja kiburi cha fedha, kiburi cha elimu, kiburi cha ukabila. Tuko ndani ya kanisa, tusijione sisi wajanja sana tumemchagua Yesu, na wala waliokuwa nje ya kanisa tusiwaone wajinga sana kwa sababu hawajamchagua Yesu. La, anasema si ninyi mlionichagua, bali mimi ndiyo nimewachagua ninyi. Kwa hiyo kila mtu yuko ndani ya kanisa atambue amechaguliwa na Yesu. Yesu anavunja kiburi hata cha ukabila, kwa sababu ndani ya makanisa yetu haya kuna wengine wanajiita vijukuu wa imani. Ukenda Upareni kule Ndungu, ukapandisha miamba mamba miamba, ukaja Kihurio, ukaenda Gonja Mpirani, ukaenda Gonja Kisiwani. Yani Wapare wanajiona dini hii ni yao. Yesu anasema si ninyi walionichagua, bali mimi ndiye niliwachagua ninyi. Ukenda Majita kule Bwasi, Busekela, Mgango, Bukima, ukavuka ziwa ukaenda Bwai, huko pia utakuta wapo Wajita wengi wanasema bwana, sisi ndio vijukuu wa imani. Inna lillahi
wa inna lillahi.
Hapo unajipotosha, unajidanganya. Si wewe umemchagua Yesu. Anasema mimi nimewachagua, maana mimi niliwapenda nikawachagua. Swali, sababu ya Yesu kutuchagua ni nini? Rudia tena msomaji, kisha umalize.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
Naam, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Tupe habari. Naam.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
Nami kinywa cha Yesu kinatamka, nikawaweka mwende mkazae matunda. Maliza.
na matunda yenu, na matunda yenu yapate kukaa.
Rudia tena. Maliza. Kinywa cha Yesu kimetamka hayo. Anasema nimewachagua mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Leo matunda yanapatikana, watu wanajichangisha fedha, wanatumia muda, wanachoma mafuta yao katika magari na kadhalika. Cha kushangaza, wanabatizwa leo, baada ya miezi 6 hawapo. Swali, kanisani kuna nini? Yesu anasema mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Tujiulize ndani ya kanisa, mbona hawakai? Lakini turejee tena kwa mitume. Yesu wakati anaondoka, mitume aliwapa kazi, wakahubiri Injili, matunda yakae. Matunda inaonekana yalikaa. Lazima tujiulize, hawa wanafunzi walitumia siri gani? Ikionekana ni bora Leo tuanze kuitumia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Andiko la pili, Matendo 2:41 utakwenda mpaka 44. Inasemaje?
Nami naisoma kwa jina la Yesu.
Barikiwe.
Nayo inasema, nao walipolipokea neno lake,
Naam. Sio walipolipokea, angalia vizuri.
nao waliolipokea neno lake
Marhaba. Nao waliolipokea neno lake,
wakabatizwa.
sawa,
Na siku ile, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
na siku ile, naam, watu elfu ngapi?
3,000.
Sasa hawa 3,000 tuwaangalie wanafunzi wa Yesu waliweza kuwa control vipi? Hata katika 3,000 hakuchomoka hata mmoja, bali na wao walienda kuleta watu. Walitumia mbinu gani? Wakabatizwa watu 3,000. Tupe habari msomaji.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Hii ni siri ya kwanza, walidumu katika fundisho la mitume. Ina maana pale mtu anapobatizwa akapewa mlezi wa kumlea, basi huyu mlezi awe na ufahamu wa neno, kwa sababu kama mtampa mlezi, mlezi mwenyewe kumbe mwenyewe anataka kulelewa, alafu mumpe mtu amlee, atamfikisha?
Hapana,
Hapo ndipo tunapopoteza watu, na utaona hapa jioni wanaotaka kulea waje, wanakaa nyuma yao. Ehe, geuka umwangalie, mshike mkono, mpe namba ya simu, basi ndo mlezi wako. Wakiachana hapa, wahadha salamu alaikum, hakuna kuonana tena. Mwisho wa siku watu wanapotea, hujui pa kumtafutia wapi. Imemalizika michuano ya kombe la dunia. Hebu niwaambie, anapoonekana mshambuliaji hatari hivi, anawekewa beki mmoja.
hapana.
Wewe Messi umwekee beki mmoja, si mtafunga magoli hata magoli 30. Lazima uweke nini? Mabeki wengi kumlinda. Sasa tunapopata mbatizwa mmoja, haipaswi kuweka mwangalizi mmoja, weka mwangalizi zaidi ya watano. Akikosekana huyu, huyu anampitia, akikosekana huyu, huyu anampitia, mtu huyu anakuwa hapotei. Kwa hiyo wanafunzi waliweza kuwa control. Wanafunzi ni wachache, wabatizwa ni wengi, lakini waliwatazama kwa jicho la karibu. Kwa nini? Anasema hatua ya kwanza walidumu katika fundisho la mitume. Msomaji, endelea.
Na katika ushirika,
Sawa,
na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali.
ndiyo, sawa, walikuwa pamoja. Tupe habari.
Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Naam, sawa, naam, tupe habari.
Na wote walioamini,
Wote walioamini, angalia vizuri,
na wote walioamini walikuwa mahali pamoja
sawa, walikuwa mahali pamoja wote. Sasa leo ni vigumu kuwaweka wote mahali pamoja, lakini kila mmoja ana mawasiliano. Yale mawasiliano tayari ni njia ya kutuweka pamoja baina ya sisi viongozi na wao waliobatizwa. Endelea msomaji.
na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Sawa, rudia tena. Naam, sawa, sawa, maliza.
Na siku zote
Baada ya kuuza mali zao na siku zote,
kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba.
naam, sawa, naam. Basi siri ya pili tunaambiwa waliuza mali zao na kuwagaia wahitaji. Na hapo ndio kanisa limeferi. Kuna msemo unasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Kumtoa mtoto wa siku moja mpaka anamaliza kidato cha nne, uliza wazazi, changamoto. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaambiwa waliuza mali zao na kuwagaia wahitaji. Kanisa tunapoteza watu, hapo ndio tumeferi. Ngoja niwaambie, leo unapombatiza mtu unasimama hapa, oh, Bwana asifiwe, okoka, dini ndiyo hii, dini ndiyo hii, fanya hivi, okoka. Lakini huyu mtu ana shughuli zake ambazo akifanya maamuzi akaamini kanisa hili pap, shughuli zake za kimaisha zimevurugika. Amini usiamini, yawezekana pana mwanamama hapa, mwanamama yuko tayari kubatizwa. Mume anasema nimesikia unataka kwenda kubatizwa, wallahi wa billahi nakuambia kama utabatizwa ukapewa cheti kile cha ubatizo, ndio taraka yako ya kuondoka hapa nyumbani kwangu. Mama nyinyi sasa, wewe batizwa, Bwana atafungua. Mkachukua mtu wa mtu ndumbwi katika maji. Na kuonyesheni picha halisi. Mke wa mtu anarejea nyumbani na cheti cha ubatizo kwa mumewe. Mumewe anamwambia toka hapa, sikutaki. Anaondoka. Swali, mmejiandaaje kumlea? Sasa hayo kina Mathayo yaliwafika, kina Petro waliyafika, wakauza mnada kwa mnada mali zao. Ili nini? Wale ambao wanapata changamoto ili waendelee kubaki, lazima tufanyeje? Lazima tuwabebe. Wakauza mali zao wakawabeba. Swali, washiriki wa leo mnaweza kuuza? Niliposema hivyo, unapomhubiri mtu akaamini, ukabadilisha taratibu za maisha yake, umevuruga maisha yake. Tusende mbali. Mimi hapa nimesimama, naitwa Yahya Omari Saidi Mwenyimgaya, Mzaramu, mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, kijiji kinaitwa Mlingotini, kata ya Zinga. Naona baada ya kusoma dini ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nikapoa msikiti Keko Magurumbasi hapa hapa Dar es Salaam, Keko Magurumbasi, nikiwa na kina Sheikh Chande, kina Sheikh Shaweji, kina Maalim Magombeka. Pale tunafanya nini? Tunaongoza ibada Masjidi Jamhuria Keko Magurumbasi. Ijumaa kama jana napewa nafasi, nasimama, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sajidina wa nabiyina wa maulana Muhammad imamil haramaini wa sahibu jirati wa ala ali Muhammad faya ayuha mustaquna ruqya jamalihi salli wa sallimu taslima. Si mnasikia gaji pale Keko Magurumbasi, ibada imekwisha. Msikiti una milango mitatu. Mlango wa kwanza kapu anakaa mtu pale. Mlango wa pili kapu mtu anasimamia. Mlango wa tatu kapu mtu anasimamia. Baada hapo tunaanza kutoa mawaidha ya watu kuwagusa watoe sadaka. Ukristo mzuri bwana. Yaani Ukristo watu wanasimama wanaimba tu, hela mnatoa, thubutu. Kauli zenu mbele ya safari. Watu watoage hela mpaka watishwe. Tisha kweli kweli, ndio mtu anaingiza mkono mfukoni anatoa hela. Unaanza kusema wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia salama.
Tumeimaliza ibada ya leo, lakini wallahi wa billahi hatujui kama wiki nyingine tutaifikia. Sasa kama tutakufa hapa katikati, wallahi nakwambia, kaburini kuna adhabu, kaburini kuna nge, kaburini kuna giza, kaburini kuna tandu. Kipi kitakachokusaidia ndugu yangu? Wallahi sadaka utakayotoa itakuwa nuru kaburini. Sadaka utakayotoa itakuwa dawa ya kumzuia nge asikung'ate. Unatisha watu, kapu linajaa. Na kupeni picha halisi. Wakiondoka tunaangalia kuna shilingi ngapi, hesabu. Swali, maisha hayajaenda, watoto hawajasoma,
Yameenda, wamesoma na kula,
Wasabato mmekuja. Oh, ibada ndio Sabato, sijui nani kaabudu Sabato, sijui Musa alikuwa msabato, Adamu alikuwa msabato, Ibrahimu alikuwa msabato. Mtu akashawishika akaamini, mkanichukua katika maji ndumbwi, nishatoka msabato, ndio ushatoka msabato. Swali, lile kapu la Ijumaa kule msikitini nitalipata?
hautalipata.
Hamjaniharibia maisha yangu? Mmejiandaa vipi kunilea? Sasa hayo kina Petro ikalazimika. Petro kanzu yake yenye viraka imepelekwa mnadani. Nini? Mbatizwa aishi. Kina Mathayo koroboi zao za mafuta zimepelekwa mnadani ili nini? Watu waishi. Tunaambiwa katika wale watu waliobatizwa 3,000 hakutoka hata mmoja, bali ukimaliza Matendo 2:47 inasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanaokolewa. Nini? Waliweza kusaidiana kubebeana nini hali zao, kubebeana nini matatizo yao. Sasa kanisa la leo yuko tayari mtu katika mahubiri kama haya kutoa hata milioni 5, hata milioni 10, hata 500,000. Tumebatiza mtu amepata changamoto, tunasema akija kwako leo unamwombea, ajala siku mbili, maskini ya Mungu. Baada hapo asema unamwombea, baada ya kumwombea unamwambia Bwana, huyu ndio Kristo Bwana. Yesu mwenyewe hakula siku 40 bwana. Huyu anayosema hivyo kashapiga msosi vizuri nyumbani. Yesu mwenyewe alifunga siku 40 bwana. Huo ndio Kristo. Hebu nikuulize, Ukristo kulala na njaa? Kulala na njaa ndio Ukristo? Yaani mwili, akili na roho, vitu hivi vinakwenda pamoja. Wewe jana usiku hujala, asubuhi ya leo ya Sabato hujala, wala huoni nuru, utakuja kanisani? Ukija si utaanguka. Sasa kuna watu tunawabatiza wanakuwa na changamoto. Sasa wanapokuwa na changamoto, sisi baada ya kusimama kwa sehemu yetu tunawafariji, tunamwambia huo ndio Kristo, tupige magoti tuombe, Bwana atafungua mlango. Sasa unajua kuna sehemu panahitaji ombi, kuna sehemu inahitajika wewe ufanye. Wewe ufanye. Kina Mathayo waliombea na wakafanya. Kwa hiyo tuwaombee na tufanyeje? Tufanye. Lakini faraja tunazozitoa, nawaambia tunabeba laana. Mungu atusaidie. Vipi tunabeba laana? Huyo anamwambia piga magoti tukuombee, mali alizokuwa nazo anamwambia tuombe, Bwana atafungua mlango. Ana gari kwa haraka haraka, tukinadi milioni 12 hatukosi. Haraka haraka. Mzee wa kanisa, uko tayari kunadi gari? Kuna wabatizwa hapa, tupige mnada hivi. Tunaanzia hapa hapa. Isitoshe ana simu mbili na kila simu moja thamani yake si ya kitoto. Kwa haraka haraka ukiiuza bei ya haraka ya chini kabisa 150,000 ukose. Kuna vyumba Mwananyamala kisiwani kule havina umeme. Hata huko Mabibo huku chini huko kwa walima michicha viko vyumba havina umeme, bei 30 kwa mwezi. Kama 30 kwa mwezi, vyumba miezi mitatu si ni 90,000? Kwani tupoteze roho ya mtu kwa shilingi 90,000? Sasa tuko tayari kutoa sadaka kwa mahubiri, hatuko tayari kulea. Na anasema tupige magoti tuombe, simu alizokuwa nazo za thamani. Isitoshe ile kapeti ya pale sebuleni ukiinadi haraka 300,000 ukose. Sofa ambazo za kukalia Zaidi ya milioni 3 za kukalia tu. Sasa unasema tupige magoti tuombe, wewe umebeba laana. Usiseme Bwana atafungua mlango. Bwana kashafungua mlango tayari. Vipi kapeti ikapigwe bei? Ndio mlango wenyewe huo. Kwani kuna mlango gani? Si ni Mungu anakupa, anawekeza kwako tayari, ndio mlango huo. Lakini ukisema tupige magoti tuombe, subiri sasa siku nyumba iungue. Anasema bwana, nimeunguliwa bwana na mali zaidi ya milioni 12. Mtu anahitaji 30,000, kumbe ndani ulikuwa na milioni 12. Unamlalamikia nani sasa? Kwa hiyo moja kwa moja hawa watu, mimi napenda sana kulizungumza bayana. Wakati nimebatizwa pale kanisa la Mwenge, nimetoka katika Uislamu, nimeacha kila kitu, sikuwa na mbele wala nyuma, giza. Lakini kuna watu wawili, na kwa akili zangu kipindi hicho naamini nilijua hawa ndio wachungaji wa kanisa la Mwenge. Kumbe maskini ya Mungu hawakuwa wachungaji, watu walijitoa. Wa kwanza napenda kumtaja, anaitwa Sifaeli Hango, ni mtu wa Singida, anasali pale Mwenge. Wa pili anaitwa Msafiri, Profesa Msafiri. Wao wakaamua kuvuruga taratibu za mishahara yao, wakasema Omari, tutakubeba kwa muda wa miezi 6. Ni kweli, wakanipangishia chumba Mwananyamala Kisiwani. Ndio maana napata jataja sana kwa Mwananyamala Kisiwani, ndio alinipangishia chumba, ndio bei rahisi. Ostabe utaweza wapi? Kinondoni kule utaweza wapi? Lazima uende kulingana na nini, na hali yako. Kipindi hicho alinipangishia chumba, ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, kwenye 2003 2004. Chumba ilikuwa kwenye shilingi 7,000 mpaka 9,000. Wakanilipia miezi 6. Wakanunua kijiko cha mchina hiki, visefuria vile vitatu. Naanza maisha arifu kwa kidole. Baada hapo wakawa wananipa shilingi 60,000 kwa miezi 6, toka mwezi wa kwanza nilipobatizwa mpaka baada ya miezi 6. Lakini ndani ya miezi 6 hiyo sasa, wakati ninaanza imani, nikaanza kuona mibaraka ya Bwana. Kwanza kanisa la Mwenge wakasema tulikuwa tuna hamu kujua upande wa pili kuna nini, tunataka kuwafikia, hatujui. Sasa uwe mwalimu wetu utufundishe. Mungu anaweza kufungua milango. Sasa utafundisha bure? Mlango hujafunguka, unaanza kujikusanya pole pole.
Umefunguka.
Hatujamaliza semina hiyo, Pastor Katengo yuko Morogoro, akapata habari bwana, kuna shehe kabatizwa. Akasema nina mkutano mkubwa hapa. Wapi? Shule ya msingi Kikundi, Morogoro. Akanita pale, tukapiga siku 21, utatoka mikono mitupu. Sasa unaanza kutambaa polepole mpaka miezi 6 imekwisha, tayari naweza kukimbia. Hata ungekata msaada, nishaweza kufanyeje? Kusimama kwa miguu yangu. Kwa hiyo kunatakiwa wewe unapoona mtu amesimama mahala fulani, amini usiamini, nyuma yake watu wameumia. Sasa wewe kwa nini usikubali kuumia kwa ajili yao? Hawa watatokea, na ili wasipotee wakawa wabaya zaidi. Maana yake kama ushamtoa labda msikitini ama wapi, amekuja kwako tena hakieleweki, hajaingia mtaani, ataona simu ya mtu hajapita naye, nani kasababisha? Si ndio ule umharibia maisha. Kwa sasa sisi kwa sababu tumeamua kuvivaa viatu vya Yesu, twende nao mpaka dakika ya mwisho, na kwa njia hiyo hakuna atakayepotea hata mmoja, na hilo linawezekana. Na tunapofanya hivyo, si sisi wanafunzi wamefanya, na Yesu mwenyewe anasema. Wapi anasema? Muda umeniacha, niliahidi aya 4 na kwenda aya ya 3, tumalize na aya 1 ya mwisho. Msomaji, twende kwenye Injili ya Marko
Naam. Marko.
sura ya 10, naomba anza aya ya 10, aya ya 28 mpaka 29. Baada hapo andiko moja la mwisho tumemaliza. Aya
Nami naisoma kwa jina la Yesu.
barikiwe.
Nayo inasema, Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote Kufuata wewe.
Naam. Sawa. Tazama. Naam. Sawa.
Yesu akasema.
Petro swali lake ni zuri sana. Petro alikuwa na shughuli zake za kimaisha, alikuwa na mashua yake. Na sisi watu wa pwani, mtu akiwa na mashua anaheshimika, tunajua thamani yake. Petro kaacha akamfuata Yesu. Sasa Petro imefika mahali machari akamcheza, akasema usimfuate Yesu tena siku ya mwisho ikawa kama umefanya kazi ukweni. Yaani ukifanya kazi ukweni hulipwi. Heka tano. Malipo yake atasema basi asante mwanangu, nisalimie mkeo na wajukuu zangu, ndio malipo. Sasa Petro akasema isiwe biashara ya ukweli, tutapata nini? Yesu akashuka mistari, isome.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake
Naam. Sawa. Naam. Sawa. Sawa. Au mama. Sawa. Naam. Sawa. Ndio. Tupe habari. Nini? Sawa. Ndio. Sawa. Kuna ndugu wa kike, endelea.
na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Sawa. Na watoto na mashamba pamoja na nini? Maliza. Nini? Sasa sisi tunaangalia faraja atakachokipata na uzima wa milele. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo atakavyopewa, Yesu anasema pamoja na udhia. Sasa mara nyingi kanisa udhia huwa shetani pale ametufumba macho, huwa atuangalii. Udhia ni nini? Udhia ni kero. Unafanya jambo kinyume cha utaratibu wako. Ushajipangia mipango tayari, kama mshahara kangu cha mwezi kikiingia, basi kuna bati pale nitanunua, nitafanya nini? Unapigiwa simu, bwana nyumbani kuna tatizo, vipi, sijui nani kafanya nini. Unafanyaje? Unavuruga bajeti yako. Udhia. Sasa anasema mtapewa vyote pamoja na udhia. Sasa udhia, waulize kina mama ndio anajua vizuri udhia. Kero, mwana mama ana mtoto wake mdogo, amemwogesha, amemvisha nguo za kitoto, kampaka mafuta, kamweka mgongoni, safari inaanza. Hawajafika robo kilomita, mgongo wa mama, mtoto anaona ndio sehemu ya kujisaidia, anachafua mazingira mgongoni. Mama bila ya kinyaa anakubali kubeba udhia, anageuza mtoto wake, anambadilisha, anamweka sawa, safi kabisa, bila ya kinyaa. Baada hapo tena anamvalisha nguo nyingine, anamrudisha kule kule. Hajamaliza mwendo wa nusu kilomita, mtoto mgongo wa mama ndio ameona justibini ya kutapikia. Matapishi yote amecheua maziwa yako mgongoni. Kero. Lakini mama huyu amekubali kubeba udhia, anapata mtoto aliye bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sisi tukikubali kubeba udhia wao, tutapata washiriki waumini walio bora. Na hayo hata ndugu zetu upande wa pili wanayo. Ndugu zetu kulea wanaweza. Kuna kifungu kinasema, anasema watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Hii ni 62:9-11. Anasema watujahiduna fi sabilillahi, ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na kwa nafsi zenu, dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu. Kwa hiyo wanapigania mali, wanapigania dini kwa mali na kwa nafsi, na kwa mali wamefanikiwa. Vipi wamefanikiwa? Yaani hapa sisi ndio tungekuwa wao hapa. Baada hapo tukatoa wito, wangapi wako tayari kuacha Ukristo?
Na kupokea dini hii wangapi? Wakajitokeza vijana. Baada ya kujitokeza kijana na kumzawadia na kila kitu, kiongozi wa dini anamuuliza, kijana, ushaoa?
Hapana.
Anasema bado. Kiongozi anatangaza dini, wallahi wa bilahi, mwenye kutaka kuingia peponi bila hesabu, pepo ndio hii hapa. Kijana hajaoa huyo. Sasa huyu tunaweza tukamsilimisha, lakini atakapokutana na mabinti wa dini hiyo wanaweza wakamrudisha. Wallahi, kama kuna mtu anasema niko tayari kumtoa binti yangu kwa ajili ya la ilaha illallah, anyoshe mkono. Watu wana mikono sasa inakuwa mingi mpaka kiongozi anashindwa achague mkono gani, bure bila senta. Wakristo mnaweza. Akishapatikana binti wa kipare mweupe mweupe, mzazi anajua pana milioni 2 umtoe bure. Kisa nini? Eti fulani anataka kubatizwa. Inawezekana? Haiwezekani. Sasa wenzetu wanaweza. Sasa sisi tunakomea wapi? Tunashindwa wapi? Tujaribu. Hawa wachache walikuwa wamebatizwa, tukubali kubeba udhia wao. Na ndio Yesu akasema ile siku ya mwisho, hii aya haipo katika mfumo, ndio maana nainukuu siisomi. Yesu amesema, aliwaambia wale wema wanaingia mbinguni, anasema ingieni, nilikuwa na njaa mlinilisha, nilikuwa na kiu mlininywesha, nilikuwa kifungoni mkanitazama. Wakasema wapi Bwana tulikujia? Akasema mlipomfanyia mmoja wa wadogo hawa, basi mlifanyeje? Mlinifanyia mimi. Kwa kuna watu wanapoteza marafiki. Mfano mimi leo marafiki zangu wa dini hii wote nimewapoteza wote, na hata njiani tukionana hawataki hata kunipa mkono, nimekuwa najisi kwao. Nimeingia ndani ya kanisa, wapare wana ibada imekwisha, wanaondoka, tutonge tutonge. Mimi nielewe nini maana tutonge? Wakuria tena wakondia sima. Msalamu mmemwacha mataa, wiki ijayo atakuja. Simemfukuza. Anataka marafiki, anataka faraja, anataka umoja. Huku katengwa, huku kabila. Anaona kumbe bora nilipotoka, bora hapa nilipo. Nini? Umoja unatakiwa. Na kanisa tunatakiwa tuwe na umoja wa nani? Umoja wa nyuki. Tatizo tumekuwa na umoja wa nzi. Nzi wakiona kidonda wanakutanika, lakini ukipiga kofi tu pa, kila mmoja anasema ya Rabbi, nafsi yangu, ukisuba hapo umekufa. Wanakimbia. Ndio umoja wetu. Lakini tunatakiwa tuwe na umoja wa nyuki. Nyuki wakiwa mahala fulani, wakiona jiwe limerushwa pa, huwa hawana haraka, hawatawanyiki, wanavutavuta harufu, jiwe limetokea wapi? Kwani upepo unaelekea wapi? Wakishajua direction imetokea wapi, ukianza msafara hapo, watakayekutana naye mbele, awe amerusha jiwe awe hajarusha jiwe, wanajua ndio huyu huyu. Umoja wa nyuki. Na tunapokuwa na umoja wa nyuki ndani ya kanisa, hawezi akatoka mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nimalize andiko moja la mwisho. Nimesema manne na ni kweli manne. Petro wa kwanza 2:20-21. Baada ya hapo ombi, narudisha nafasi kwa mwenyekiti msimamizi. Anasemaje?
Petro wa kwanza.
Petro wa pili 2:20-22.
Nami naisoma kwa jina la Yesu.
Barikiwe.
Nayo inasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia,
Naam. Kwa maana waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia,
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena
sawa, kama wakinaswa tena
na kushindwa,
na kushindwa,
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
naam, Hebu weka alama hapa. Hapa kuna mausia sisi tuliokuwa ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa si kana kwamba changamoto zipo, hazipo, zipo. Lakini anasema kama utashindwa ukaamua kanisa kulipa mgongo, hawa walioko ndani ya kanisa Ukaamua kanisa kulipa mgongo, hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hao ndio waliokuwa ndani. Je, wewe ambaye uko nje ya kanisa inakuwaje? Maliza msomaji.
Maana ingekuwa heri kwao
Sawa, ingekuwa heri kwao.
kama wasingaliijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Sawa, naam, tupe habari. Lakini naam,
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile misali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe, na
na nini? Sawa sawa, ndiyo,
nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
naam. Basi komea hapo, funika Biblia. Aya hizi mbili zinatupa picha. Kwa hiyo kama kuna changamoto ndani ya kanisa, hatupaswi kutoka. Kama ni matengenezo tuyafanye tukiwa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hao waliokuwa ndani, na kama wakitoka, tunaambiwa ni sawasawa na mbwa amearudia matapiko yake. Hao ni wa ndani. Je, sembuse wa nje? Wa nje nadhani inakuwa mbaya zaidi. Sasa kama wa nje inakuwa mbaya zaidi, ndiyo nataka nimalizie na wito. Ndugu zangu, saa 8 kutakuwa na ubatizo, na ubatizo wa kweli wa kibibilia ni ubatizo wa maji mengi. Yesu alibatizwa maji mengi, waliofuata walibatizwa maji mengi, na tulijifunza hata ubatizo wa kunyunyuzia. Historia ya vitabu tumevinukuu hapa, umeasisiwa katika miaka ya 320 kipindi cha Mfalme Konstantino. Sitaki kurudia masomo hayo, tumeona. Sasa kati yetu hapa, ama unanisikiliza kule nyumbani, wewe umebatizwa ubatizo wa kunyunyuziwa, kibiblia hujabatizwa. Wito wa leo, jitoe, batizwa. Na kama umebatizwa ubatizo wa mtoto mchanga, una miaka 3 wakakunyunyuzia, wewe bado hujabatizwa. Kanuni ya ubatizo anasema mkawafundishe atakayeamini na kubatizwa. Kwanza aamini, pili abatizwe, tatu afundishwe. Mtoto wa miezi 5 unambatiza, utamfundisha nini? Wewe umefungiwa ufalme wa mbinguni, bado hujabatizwa. Sasa wito wangu jioni, asubuhi ya leo, ikiwa tamaa yako unamwambia Mungu, ninusuru, sijapata kubatizwa kabisa, au nimebatizwa ubatizo wa kunyunyuziwa maji ama ubatizo wa mtoto mchanga, ninusuru kabla sijalala umauti. Ikiwezekana ubatizo wa saa 8 ya leo, unasema niwe miongoni mwa watakaokwenda kubatizwa. Kama tamaa yako ni hiyo, kipi kinakuzuia ushindwe kusimama tukaomba pamoja? Tusimame ndugu zangu, baada ya ombi, kwaya iliyopangwa basi itakuja kuimba. Tusimame marafiki zangu. Baada ya kusimama, niliwasihi tuweze kusogea mbele kidogo, kwa sababu kweli tumekaa kitambo, toka saa 3 hamjachoka. Si afadhali sisi hapa tunakaa tunainuka, nyinyi toka saa 3, simsogee basi. Lakini unaposogea chukua tahadhari, una kipochi chako unasogea nako, una kasimu kako, manake tushaambiwa kwenye msafara wa mamba makenge hayakosi. Sasa unasogea na kifaa chako. Haya, kikipotea usilie na mhubiri kashakwambia chunga mzigo wako. Tuweze kusogea mbele watu wa Mungu, kajua haka pia kanakuwa kanatulia tulia. Tusogee mbele watu wa Mungu. Mungu akutie nguvu. Tunahitaji sasa kuomba. Sogea marafiki zangu, sogea sasa tupate kuomba kwa pamoja. Hata marafiki zangu huku tumeshiriki ibada kitambo, tusogee tu tupate ombi la pamoja. Ombi ni nini? Ombi ni sabuni, ni kama vile ngozi inachafuka unaziosha, basi vivyo hivyo ubatizo ni sawasawa na sabuni.
Wewe ombi ni sawasawa na sabuni, unaomba unasamehewa, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Leo mimi binafsi nimezungumzia ubatizo leo, na natamani watu leo wabatizwe, lakini mimi sitatoa wito wa ubatizo leo. Leo hii wito wa ubatizo sitatoa. Kitu ambacho nachokitaka wewe ambaye leo ni mara yako ya kwanza au umehudhuria hapa katikati, nataka wewe leo ufanye huduma ya wito wa ubatizo, na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Hauna kipaza sauti, hauna nini, lakini wewe leo nataka ndio ufanye huduma ya kutoa wito wa ubatizo, na hilo linawezekana. Linawezekana. Kivipi linawezekana? Kivipi wewe leo utatumia nafasi yako kutoa wito wa ubatizo? Kivipi inawezekana? Waimbaji, subirini kidogo tafadhali, subirini kidogo, tusifanye shughuli mbili kwa pamoja. Kamziki yako kanatosha, kwanza tuwekane sawa. Kivipi inawezekana? Inawezekana ni wewe utakapofanya tendo la kumshika mkono mwenzio kwa kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumshika mkono mtu mmoja leo unaweza ukamsaidia kumwokoa, kama vile Yesu alivyomshika mkono Petro wakati anazama akamwokoa.
Amina.
Kama asingemshika mkono Petro angezama katika maji, lakini alimshika akamwokoa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukamsaidia mtu kwa kumshika mkono. Na uzuri, hatuna Ebola, hatuna korona. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tunasalimiana kwa kupeana mikono, iwe majumbani, hata katika chumba cha maombi tunapeana mikono.
Amina.
Sasa hebu tumia nafasi hii, shika mkono jirani yako, lakini usimwachie mpaka nikupe maelekezo. Watoke hata wainjilisti wengine kama ni waimbaji, kuna watu wa Mungu kule. Tukawabariki pia kuwashika mkono, huwezi kujua nani ndio nani. Nyinyi si wainjilisti wale wainjilisti wakani, hebu tukasalimiane na wale watu pia, tutawaombea leo pale pale ulipo, biashara zao ziende, shughuli zao ziende. Sitaki kuendelea mpaka nione mtu ameshika mkono wa mwenzake. Mshiriki usiwe mshirikina. Usiposhika mkono wa mtu nitakutambua wewe kama mshirikina. Nataka uwe mshiriki leo.
Amina.
Shika mkono jirani yako, lakini usimwachie. Na hata huko unapomsalimia mshike mkono, usimwachie. Tunataka baraka zimiminike ndani ya maisha yao. Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Sijaona kule mpaka umalize. Kama kuna watu wengine bado hajashika mkono, shika mkono, usimwachie. Baraka za Bwana zionekane kwao, katika biashara zao, katika uchumi wao. Huwezi kujua nani ndio nani. Baada ya kumshika mkono, sasa naomba umuulize, lakini unapomuuliza usimuulize tena umekuja.